Ili tabaka linaloitetea Simba liweke wazi, hili ni tabaka la maokoto. Watu wanaendekeza njaa. Si umeelewa eh? Yaani hili tabaka la watu wenye njaa na tabaka la watu wasiojua Simba, hawajui historia ya Simba na ndio maana hawana uchungu. Umeelewa? Kwa mfano kama katibu wangu hapa katika chama ya dispensary, hospitali anaishuhudia msingi inajengwa. Umeelewa? Yaani vikao vya kwanza vinaanza, tunaijenga hospitali ya chama. Ameshuhudia msingi unajengwa, vikao vya kwanza mpaka wanakuja mpaka inatimia hivi. Hivi anaweza akaiharibu hiyo hospitali? Hawezi kuiharibu kwa sababu anajua msingi uko wapi. Ndio sasa na hawa watu hawajui hata historia ya Simba, hawajui msingi wa Simba uko wapi. Na ndio maana tunataka tutoe elimu Simba ilipoanza mpaka hapa ilipofikia. Labda ndo wanaweza wakawa na uchungu na Simba. Hawa sio wana Simba. Ukiona mtu anaitetea Simba sasa hivi au anatetea ujinga wa Simba, ujinga unaofanywa na viongozi, huyu sio mwana Simba. Mwana Simba ni yule anayeumia na Simba yake, yule anayesema ukweli kuhusu Simba yake, huyu ndo mwana Simba. Wana Simba ni sisi ambao tumekubali, yaani nimekubali kuwekwa ndani kwa ajili ya nini? Ya Simba. Niko tayari kufa kwa ajili ya nini? Ya Simba. Sisi ndo wana Simba, umeelewa? Lakini watu wengi wanaenda na maokoto. Mnaweza mkakaa sasa hivi shura, sawa eh? Ya wanachama wote mkapanga, jamani, tufanye 1 2 3. Mwisho wa siku wale wale mnagawanyika pale pale, wanatoka wawili watatu, wanaenda wanapewa chochote, wakisharudi wanawakonvince watu wengine, ndio mnakuta mnapata nini? Mnapata mgawanyiko. Na hicho wanakitumia kwa sababu hii system aliitumia British. British alikuwa anatumia kitu kinachoitwa indirect rule system. Germany alikuwa anatumia direct rule. Germany alikuwa anakuja live, nyie hamuitaki Simba anatandika. Lakini yule British alikuwa anatumia indirect. Indirect maana yake yani kuna mtu anatawala on behalf of. Si umeelewa eh? Ndio akawa anachagua maliwali wale nini nini. Na huku sisi ndio tunachofanya uongozi wetu sasa hivi. Kwanza matawi wameagawa, ndio hii system ya divide and what and rule. Wameagawa matawi pale pale ndani ya tawi, mtu mwenye msimamo anamtenga. Umeelewa? Wale waliokuwa wanawafuata ndio wanawachukua, wanawapa maokoto, wanaendelea na nini na program zao. Kwa hiyo matawi yamegawanyika, nguvu ya matawi sasa hivi haipo. Sawa eh? Unawezaje kupata Simba ambayo yenye slogan ya nguvu moja? Leo logo ya Simba sasa hivi ukiangalia ile slogan ya nguvu moja haipo. Inawezekana ikawa ndo lana, logo imebadilishwa pale, ule msemo umefanya nini? Umeondolewa. Lakini Simba nguvu moja, Simba ya zamani ninavyojua mimi, hata wagombane vipi, lakini wakishasema bwana sasa tunaelekea kwenye kuanza msimu, wote wanakuwa kitu kimoja, inapigwa albadili kisomo, tayari tunaendelea na nini na Simba yetu. Hakuna mtu atakayesaliti Simba wala atakayechukua hongo wala atakayechukua rushwa. Lakini uongozi wa sasa hivi wanajifanya wazungu. Leo hata mambo ya Mungu, visomo vya Mungu hawavitaki. Lakini hao hao wanaenda kwa nani? Kwa Mamposa, wanaenda kuombewa. Wengine wanamtafuta Sheikh Sharifu wanaombewa. Lakini kuiombea timu ya Simba na wachezaji wake kwa hichi kinachowakumba wachezaji. Leo wachezaji wanakuja. Wanakuja na profile zao vizuri, lakini wakishafika kwenye timu ya Simba CV zao zinafanya nini? Zinashuka. Mchezaji kama alitoka na goli 14, akifika Simba goli alioni. Hata sehemu ile bwana goli lile pale leo Onana eti goli alioni. Saido amecheza ligi Ufaransa, Ubelgiji. Hivi aliendaje huko? Ukacheze ligi za wazungu, ligi tatu, ucheze ligi 1, ucheze Belgium ligi, ucheze Turkish league. Alafu leo uje Tanzania uje kumalizia mpira ushindwe kufunga, yani asijue hengo. Wewe inawezekana? Kwa hiyo watu wanapigwa miba shehe. Sasa hii miba hii, viongozi wakiwa wanatafuta madaraka wanawatafuta waganga. Lakini wakishaingia kwenye madaraka wanajifanya wao eti haya mambo ya waganga waganga sijui nini, mambo ya visomo hizi, Korani hawaijui. Umeona mziki huu? Lakini viongozi wa zamani, yani Bamchawi, Azali pamoja na kina Juma Salum, wale wote wale viongozi, kina Kaduguda, kina Hassan Dalali, wale wote walikuwa Simba kabla haijaanza msimu lazima kipigwe kisomo. Kila mtu anashikishwa buni, kila mtu anashikishwa chumvi, kila chumvi ya mawe, kila mtu lazima aweke buni kwenye chungu kinachowaka moto. Inapigwa albadili. Albadili imeruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Mnaapizana pale, hakuna unaapa, hakuna kuihujumu timu. Mchezaji anashikishwa buni. Wewe unafikiri kuna mchezaji angechukua chukua maokoto, lakini wanaogopa. Leo sasa hivi waite viongozi wa Simba wote wale, bwana kaeni hapa. Waambie bwana tunapiga albadili hapa, kila mtu ashike anuie hapa. Kama kuna kiongozi atakayekubali pale. Au wachezaji kama kuna wachezaji watakayekubali. Hebu angalia leo hii wachezaji wa Simba, Mgunda sikakabidhiwa timu. Mgunda mimi naona anapoa gunia la lawama kwa sababu wachezaji wenyewe wanajivunja. Chama kajivunja kashaondoka yuko Zambia, Miquissone kajivunja yuko Msumbiji. Umeelewa bwana? Haya, Kibu Denis naye kajivunja juzi. Haya, ukija huyu nani? Huyu Shomari Kapombe naye kajivunja. Haya, ukienda Inonga kajivunja. Wachezaji muhimu wote. Umeelewa? Wote wamefanya nini? Wamejivunja. Na maana Mgunda tena watu wengine wanakutaja mpaka jina. Kuna mwamba mmoja nimemuona mwananitaja mpaka jina. Eti huyu GB sijui nini sijui kitu gani sijui mbona tumechukua kombe la Muungano. Kombe la Muungano, kikombe kile kuna kikombe cha timu mbili. Yanga angetia mguu kule unafikiri ile kombe tungechukua lile? Wewe unafanya masiala, angekuja kule Yanga, alafu na yeye angekuwa analipambania lile kombe.
Sasa wewe umemfunga sijui nani, sijui JK nini, sijui umemfunga sijui nani. Azam ndo ile hapo unasema tumechukua kikombe. Mechi mbili. Eti tayari ushalizika eti Simba ndo hii, Simba ndo bora. Wewe JB huna lolote. Mimi naongelea target za klabu bingwa, naongelea target za mashindano ya CAF. Mimi siongelei ligi ya ndani. Vikombe vya ndani Simba kasha. Hilo kombe la Muungano Simba ndo anaongoza kwa kuchukua mara nyingi. Mpaka lile kombe linakufa Simba ndo timu ya mwisho kuchukua. Sasa wewe utashangaa kuchukua tena kesho nani juzi hapo. Kombe la ligi Simba ashachukua mara 26. Umeelewa? Ingawa anaambiwa mara 24, lakini mimi ninachojua Simba kachukua mara 26. Mimi ninaloko nzima tangu ligi imeanza, tangu Sunderland imeanza ndio timu ya kwanza kuchukua kombe mara mbili mfululizo. 65 anachukua Sunderland, 66 anachukua Sunderland. Umeelewa? Lakini leo unaambiwa Yanga ndo kachukua mara 29 sio nini? Hamna. Ukichukua hiyo mara 29 ukijumlisha na 22, ukichukua na vilabu vingine vyote vilivyochukua, ukijumlisha upati mwaka 1000 upati 20 20 24 uipati. Lakini Simba mimi ninachojua amechukua mara 26 lile kombe. Sasa hivi una ugeni kweli wa kombe la ligi? Tuangalie target yetu kule, ndio tunapoangalia sisi. Sasa sisi tunapozungumza kuirekebisha timu tupate timu bora kuelekea kule, wao wanasema nini? Wanasema wao tushachukua kombe la Muungano. Kwa hiyo mimi nawashauri mashabiki wenzangu, bado hatujamaliza, tuna kazi kubwa sana ya kuijenga Simba iliyokuwa bora. Otherwise Simba itapotea kama ilivyopotea Enyimba, matokeo yake tutarudi mtaani, itakuwa kama kina Pamba. Pamba miaka 23 ndio kwanza amerudi wapi? Amerudi juzi.
Bwana JB, labda tumalize na hili hapa. Tumemwona leo Ally Kamwe ameposti ya kuwaomba uongozi wa Simba pamoja na mashabiki wake. Kuna baadhi ya makocha bado hajamalizana nao, akiwemo Mokoena, kocha wa Mamelodi Sundowns. Akawaomba wana Simba, tulishamalizana na Benchika, alitutoa Yusma, tumekuja tushamalizana naye. Anauomba uongozi tena wa Simba uende ukamchukue kocha wa Mamelodi Sundowns uje tena Msimbazi ili waweze kumalizana nao. Kinachofanyika ni kwamba Simba wanafanya tu kile kisasi ambacho anakifanya Yanga. Yanga akifungwa na kocha fulani, basi wanamchukua kocha ambaye amewafunga Yanga kuja kuifundisha Simba ili aweze tena kuifunga Yanga. Unadhani Benchika kuondoka, Robertinho naye kipindi huko na Vipers waliwafunga Simba, ni kama anaona ukimfunga tu Yanga basi una uwezo wa kuifundisha Simba. Hawa makocha wengine ambao wanaifundisha Simba na baadaye hawa makocha wanakuwa wamewafundisha Yanga, wanakuwa wanakwenda kucheza mechi dhidi ya Yanga wanawafunga Yanga. Hivi sasa wanaonekana kama wanalipiza ile kozi yao. Ninyi wana Simba mnalionaje hili?
Unajua yule mtoto ana uweredi wa kazi yake. Sawa eh? Ana haki ya kuongea kwa sababu timu yao inafanya vizuri, sisi tunafanya vibaya, ndio maana anaongea sana. Simba amepita makocha wengi. Simba ni timu ambayo inakuza CV za makocha. Ni bahati mbaya tu imetokea kwa hao walimu wawili kulingana na uongozi tuliokuwa nao sasa hivi ndio unashusha CV za nini? Za makocha pamoja na nini na wachezaji. Je, Patrick Aussems alitokea wapi? Alikutana na Yanga? Steven Van der Broek alikutana na Yanga. Dalosa alikutana na Yanga. Yule ni mtoto mdogo, hana cha kuongea, alafu hajui jinsi gani ya kuiongelea timu yake. She, kama ndo mimi ningeruhusiwa niongelee Yanga, yani ndo ningekuwa mwana Yanga na iongelea Yanga. Yanga isingeshikika, isingekamatika. Ally Kamwe aje nimfundishe jinsi ya kuongelea mpira. Hana cha kuongea. Yanga ina CV zote. Yaani kale katoto akana, yani akana CV. Umeelewa, ya kumconvince mtu. Ally Kamwe ameshindwa kuwaconvince mashabiki wa Yanga mpaka anakuja kumtia hasara GSM. Umeelewa eh? Mpaka mechi zinaenda kuingizwa bure. Umeelewa? Yaani hana akili hata kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ule maneno yake akiongea maneno mawili matatu, sawa, mimi naweza nikachukua moja tu. Lakini uwezo wa kuiongelea Yanga hana. Yanga leo ina sifa zote, lakini Ally Kamwe hawezi kuiongelea Yanga. Yanga leo amecheza fainali ya shirikisho. Yanga kwa mara ya kwanza ndo anamfunga Simba tangu miaka 55 iliyopita, anamfunga Simba goli 5. Yanga kwa mara ya kwanza ndo anachukua ubingwa misimu minne nyuma iliyopita. Yanga kwa mara ya kwanza tangu ianzishwe ndo inacheza fainali ya shirikisho. Yanga kwa mara ya kwanza ina miaka 26 ndio inaingia makundi. Yanga tangu ianzishwe ndio inacheza robo fainali ya klabu bingwa, lakini anashindwa kuiongelea vizuri timu yake na kuwakonvince mashabiki waende uwanjani wakafanya nini, wakaujaze uwanja. Mechi na Medeama ile kiingilio bure, na akashindwa kuwakonvince watu watoe jelo tu la nauli ili watu waende uwanjani. Sasa kuna msemaji pale? Pale hamna msemaji.
Ungepewa wewe ingekuwaje?
Babu, ingekuwa hapa tosha. Yaani saizi hapa kila mtu angevaa jezi ya Simba. Mimi ningewavua mpaka watu wa Simba jezi wangevaa jezi za Yanga.
Jibi.
Nadhani kuna haja pengine ya Simba sasa kuleta kocha wa kigeni kwa hizi kashikashi ambazo zinaendelea. Mlikuwa mnahitaji kocha ambaye anaweza kuwafikisha nusu finali, amekuja kocha mwenye CV, ameshindwa kumtumia. Makocha ambao wanatoka Simba wanakwenda vilabu vikubwa wanapata nafasi. Kuna haja ya kuendelea kung'ang'ania makocha kutoka nje au tubakie na makocha wetu wa ndani, pengine inaweza ikawapeleka nchi ya ahadi ambayo mnahitaji?
Historia inaonyesha Simba, nishaongea, Simba inafanya vizuri ikiwa na makocha wa ndani. Umeelewa, wa hii ndani ya East Africa. Makocha wapo, ni tuwaamini tu, nishatoa mifano mingi. Senegali wamezurura sana na makocha wa kizungu, Kameruni, lakini mwisho wa siku wameamua watumie makocha wa wapi? Wa ndani. Kwa hiyo na sisi sasa kuna muda sawa, inatakiwa tutumie makocha wetu wa ndani. Mgunda huyu huyu kama vipi wamwachie timu tujaribu sasa ili tuweze kufanya nini, tuweze kuangalia. Lakini kikubwa waangalie swala la Matola. Matola ana misimu takriban 6, yeye ndo mwalimu msaidizi pale, lakini ameshindwa. Yaani Matola kama angekuwa yuko makini, anachukua vile vitu ambavyo sawa, vile vitu kutoka kwa makocha wa kigeni. Matola sasa hivi ilikuwa haina haja kumtafuta kocha mwingine, ilitakiwa Matola aachiwe timu kama alivyoachiwa Mokwena. Misimu robo finali 5 zote Matola yupo. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku Matola mwenyewe naye yani haeleweki. Yani mimi sijaelewa. Mara kwanza nilikuwa naomba, oh bwana, huyu bwana ana elimu. Kashaenda kashachukua elimu tayari. Lakini mwisho wa siku anafanya nini? Bado tunahangaika na makocha. Lakini Matola kwa umri wake na CV alizokuwa nazo tayari ana robo finali takriban 5 zote yupo. Ana robo finali 4 za klabu bingwa, ana robo finali ya shirikisho 1. Alitakiwa vile vile sasa hivi atumike sawa katika kuifundisha nini, kuifundisha Simba. Lakini sasa sijui tatizo naye ni nini. Ikiwezekana kuna kina Haruna Moshi Boban, kuna kina Mgosi nao vile vile atoke Matola waje na wale na vile vile wapewe hii nafasi. Huenda ikawa wakaitumia vizuri, yeye ameshindwa kuitumia vizuri. Kwa sababu haiwezekani wewe ndani ya miaka 5, misimu 5 wewe upo humo humo unashindwa kujifunza. Umeelewa bwana? Na yeye atoke vile vile aingie wengine. Sio anaondoka makocha wakubwa na huyu naye vile vile atakuwa afanye nini? Atupishe. Inawezekana ikawa naye vile vile kama sasa na Azam kipindi kile Idi Cheche. Umeelewa? Kang'ang'ania tu makocha wakubwa wanafukuzwa, yeye anang'ang'ania pale pale anafukuzwa. Sasa na hiyo imefikia muda sasa Matola naye atupishe, tujaribishe makocha malegend wako wengi. Kina Ela Sonyoni au kina John Bocco wote wameshasomea ukocha. Mgosi ule pale ni kocha, atolewe kule kwa watoto wa kike, aletwe wapi? Aletwe Simba naye aje kufanya kazi vile vile. Nao vile vile wameitumikia Simba. Kuna Haruna Moshi Boban amecheza kwa kiwango kikubwa, ndio namba 10 bora sasa hivi ya muda wote Tanzania haijawahi kutokea. Hata hawa wageni kina Chama huwezi kuwafanisha na Haruna Moshi Boban. Aletwe naye akae kwenye benchi lile, anaweza akatoa mawazo mazuri. Kwa nini? Kwa walimu wanaokuja. Lakini kwa Matola mimi nadhani sasa hivi amefeli, naye ameshindwa, ni robo finali 5. Umeelewa bwana? Anashindwa kuwapa mawazo mazuri walimu ili waweze kufanya nini? Watufikisha.